Hapa Tanzania pia zipo. Kwa tetesi huwa zipo. Na tetesi huwa hazizuki tu, huwa kuna chanzo. Na tetesi hizo mimi nimezisikia kama shabiki. Lakini mwisho wa siku mwenye mamlaka ya kusema ni kweli au sio kweli ni klabu ya Simba. Unanielewa? Sisi tutabaki kujua kwamba kuna tetesi inayomhusisha Fadlu Davids kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Wanasema Kaizer Chiefs wanamtaka, wanasema Raja Casablanca wanamtaka. Hata sisi pia tunamtaka. Hizo ni tetesi. Hapa nyuma kabla dirisha haijafungwa, kulikuwa tetesi za kuondoka kwa Steven Desse Mukwala. Leo Steven Desse Mukwala yuko Botswana, yuko na klabu ya Simba. Maana yake ni tetesi. Tetesi zilikuja zikasema Steven Desse Mukwala anakwenda wapi? Al Ittihad ya Misri, kwamba wameweka dola milioni 1, si unakumbuka? Na mshahara mkubwa, lakini haijatokea. Unaelewa? Kwa hata hizi tetesi ambazo zimekuja sasa hivi inaweza zitokee au zisitokee, lakini inawezekana kuna watu ambao hawana nia njema na klabu yetu wanaamua kuzifanya ili kututoa mchezoni, kwa sababu we all know kwamba tuna mchezo mgumu kesho wa CAF Champions League ambao ukipigwa unaondoka. Unaelewa vizuri? Na ukipigwa siku hizi CAF Champions League hakuna second option kwamba utaenda shirikisho. Ukipigwa CAF Champions League maana yake it's over mpaka mwakani. Maana yake inawezekana kuna watu wameamua kuinduce hivyo vichocheo vya kutengeneza tension ili tutoke kwenye mstari wa kufocus na mechi ya kesho ya CAF Champions League Simba dhidi ya Gaborone kwa advantage ya siku za kwa advantage zao binafsi ili tuvurugane. Sisi tuwaambie tu sisi tuko matured, tumekomaa vya kutosha, tetesi haziwezi kutuumbisha. Mwalimu Fadlu vile alivyokuambia yuko kambini pale Francisco Town, na leo wanafanya training ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Gaborone, na inshallah tutashinda. Ikitokea Fadlu anataka kuondoka, ni Simba ndo ataamua aondoke Fadlu na sio mtu yoyote. Na ikitokea Fadlu, kocha Fadlu anataka kubaki na Simba, ni Simba wenyewe ndio wataamua abaki na klabu ya Simba.
Umetuambia hapa kwamba.
Taharuki mbalimbali imetokea mara baada ya jeshi la polisi Tanzania kukamata shehena ya jezi feki ambazo zimetengenezwa kwa mizania ya kuwa ni jezi za Simba hizi mpya za mwaka 2025-26 ambazo zimetolewa na mzabuni wetu kampuni ya Jeroti Investment chini ya mkurugenzi wake Rogasira Joseph. Video hizo zimetembea mbalimbali na yeye ni Rogasira amekuwa ni mmoja wa watu ambaye ndio amekuwa sosi wa habari hiyo, na sisi wengine tukawa tumepata hizo habari. Lakini mimi binafsi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi nimekuwa nikitumia taarifa mbalimbali kwamba kuna jezi feki zinaendelea mitaani. Mimi kama mdau wa soka, kama shabiki wa klabu ya Simba mwenye uchungu na klabu yangu, lakini kama mwanachama mwenye haki ya kuisemea klabu yangu, pale ambapo naona mambo yameenda tofauti, nikasema hapana, ipo haja ya kuambia Watanzania, hasa mashabiki wa Simba, madhara ya kununua jezi feki au madhara matukio kama haya. Ni rai yangu mimi kwa wanasimba wote nchi nzima, wanapaswa watambue, bila wao, bila nguvu yao, bila kujitoa kwa klabu yao, klabu yao haiwezi kwenda sehemu yoyote na wala haiwezi kufikia malengo. Sasa shabiki ambaye ni wa thamani ni yule shabiki anayechangia klabu yake mapato kwa kununua jezi au bidhaa zinazotengenezwa na klabu yake. Maana yake ununue jezi original ambayo imetengenezwa na klabu yako, inayosambazwa na mdhabuni halali aliyehalalishwa na klabu yako, ambaye sisi tuna mzabuni wetu halali ni Jayrutty Investment Company Limited. Huyo ndio mdhamini ambaye amepewa authority, mandate au mamlaka ya kutengeneza jezi za klabu ya Simba kwa miaka 5, na Simba ametupa bilioni 38.5 kwa kipindi cha miaka 5. Maana yake ni hela nyingi ambayo kama klabu katupa kuisaidia klabu kujiendesha. Hata wachezaji wazuri mnaoona nyinyi wakina Alassane Maodo Kante, kina Jonathan Sowah, Anthony Mligo, Yakubu Selemani hawawezi kupatikana kama mdhamini huyu asije kuja kuwekeza ndani ya klabu ya Simba. Sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano sana wa kuigwa barani Afrika, na ndiyo maana tumepokea, ndio mashabiki pekee ambaye tulipewa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika iliyotolewa na CAF pamoja na FIFA kwenye mashindano ya African Football League. Tunayo dhima, dhamira ya kuilinda klabu yetu kwa nguvu zote. Pale tunapoona kuna maharamia wanataka kuihujumu klabu yetu kwa mapato na kumkosesha mapato klabu yetu, na hasa mwekezaji ambaye amekuja kutushika mkono ili klabu yetu iweze kujiendesha.
Piga kelele, atapiga kelele nani? Shabiki aliyoko Musoma, aliyoko Geita, aliyoko Kigoma kule kwetu.